Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
State Farm Arena. Hii ni Multipurpose Indoor Arena ambayo inapatikana ATL Georgia nchini Marekani, na kwa Afrika msanii pekee ambaye aliweka historia kwa mwaka huu 2022 kwa msanii wa kwanza kutumbuiza tena kwa kujaza uwanja huu ambao una uwezo kubeba watu 21,000 alikuwa ni msanii Burna Boy ambaye hivi karibuni aliweka historia kwa mwaka huu kwa kusold out watu 21,000 na kuwa msanii pekee kutokea Afrika ama msanii wa kwanza kutumbuiza katika eneo hilo, na sio hivyo tu kujaza hiyo idadi kubwa ya watu. Sasa siku ya jana Davido kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram va Insta story, na sio hivyo tu upande wa Twitter amekwisha kutangaza rasmi ya kwamba mwezi unaofuata, mwezi Novemba, utakuwa ni mwezi wa baraka pamoja na mabadiliko, ambapo Novemba 18 atatumbuiza State Farm Arena kama one man artist, na atakuwa ni msanii wa pili kuweza kufanya hivyo baada ya Burna Boy kwa mwaka huu. Lakini pia ataweka historia ikiwa tu ata sold out idadi hiyo kubwa ya mashabiki 21,000 kama capacity ya uwanja huu ambao inayo. Ukiachana hilo, kwa msanii Davido hili litakuwa ni tamasha lake la pili kulifanya kwa ukubwa ukiachana O2 Arena ambapo alifanya performance kubwa kwa kusold out huko London, Uingereza, licha kuwa baada ya hapo kuna tours kadhaa ambazo alizifanya kwa Marekani, lakini sio katika zile venue ambazo zina uwezo kubeba idadi kubwa sana mashabiki kuanzia 20,000 kama hivi. So hili litakuwa ni tamasha lake la pili kwa ukubwa, licha kuwa hili litakuwa ni kwa upande wa Marekani. Hii hapa ni SNS Mini Man.